Allahu Akbar, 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 La ilaha illa Allah, Allahu Akbar, La ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamdu, Allahu Akbar, walillahil hamdu, Allahu Akbar, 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 La ilaha illa Allah, Allahu Akbar, La ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamdu, Allahu Akbar, walillahil hamdu.
Fuata dini yako.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina wa nukabbiruka takbira. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Allahu akbar adada ma kabbaru fil masajid wat turuqat. Allahu akbar ma sama sa'imun wa aftar. Allahu akbar ma taba ta'ibun wastaghfar. Allahu akbar ma qama qa'imun wa shakar. Allahu akbar ma tasaddaqa mutasaddiqun wa zakka wa shakar. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illa Allah wallahu akbar. Hani'an lakum farhatal Eid, hani'an lakum bahjatal Eid. Mwenyezi Mungu ni mkubwa, Mwenyezi Mungu ni mkubwa, watukufu Islamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mkubwa. Pale walipokusanya waumini katika siku hii ya leo, Wakamkabir Allah subhanahu wa ta'ala katika maeneo matukufu, barabarani, njiani, ni jina lako linatukuzwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu ni mkubwa, pindi alitubu mwenye kutubu na akamtaka maghfira Mola wake. Mwenyezi Mungu ni mkubwa, pindi waumini wamesimama mwezi mzima wakashinda na njaa kwa ajili ya Allah, wakitafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu ni mkubwa watukufu Islamu, pindi waumini walijitolea sadaka zao kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na huku wakitafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Hani'an lakum farhatal Eid, pongezi kwako ndugu yangu Muislamu, furahia siku yako ambayo ni siku kuu ya Eid uliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hani'an lakum bahjatal Eid, pongezi kwako ndugu yangu Muislamu, furaha iliyoje ndugu yangu kuona umeidiriki siku hii tukufu ambayo ni siku kubwa kwa wewe Muislamu uliyekubali kubeba kalimatu la ilaha illa Allah. Waqad alimtum, na kama jinsi mnavyotambua ayuha almuslimun, waheshimiwa ndugu zangu Waislamu, anna lisaimi farhatan, ya kwamba mwenye kufunga anazo furaha zilizokuwa mbili aliandaliwa na Mola wake Rabbul Izzati wal Jalal. Farhatan inda fitrihi, farhatun inda fitrihi. Furaha ya kwanza ndugu yangu Muislamu ni pale Allah subhanahu wa ta'ala anakujalia kufungua saumu yako. Ndugu yangu, unakuwa ni mwenye furaha, mwezi mzima umeshinda na njaa katika kutafuta radhi za Allah. Pongezi ndugu yangu, siku ya leo umetimiza ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala, moja mwa nguzo tano ambazo Allah amekuandalia ndugu yangu Muislamu. Furaha ya pili watukufu Islam, inda liqai rabbihi, ni pale utapokutana na Mola wako. Umeshinda na njaa mwezi mzima, unamwambia Allah, nimeshinda na njaa kwa ajili yako, nimekubali saumu nilegeze, nimekubali kuacha vya kwangu, nimekubali Allah kumwacha mke wangu, ilikuwa niingie ndani na nitumie chakula, hakuna yeyote asingeniona, lakini kwa ajili yako nimeacha. Allah anakuonesha malipo yako. Ni siku ambayo ndugu yangu Muislamu atakuwa na furaha iliyokuwa kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almuslimun, waheshimiwa watukufu Islam, ha nahnu fi yaumi al-Eid, leo tayari tumo ndanimo katika siku kuu ya Eid watukufu Islam. Waqad aftarna, na leo tumefungua watukufu Islam. Wantahaina shahrana, tumeumaliza mwezi wetu mtukufu, mgeni ambao tulikuwa tukimsubiri kwa hamu, kila mmoja akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wangu nijalie kwa rehema zako na mapenzi yako ni udiriki mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tayari imeondoka zawadi iliyokuja kutoka kwa Rabbul Izzati wal Jalal, ni furaha iliyokuwa kubwa, farhatu allati yati fiha aiduna. Furaha ya leo inaambatana na sikukuu yetu ya Idi, laisa ka ayati ahli al-ard. Sikukuu yetu watukufu Islam sio kama sikukuu za washirikina wanaompinga Allah subhanahu wa ta'ala. Ayaduna ayaduhum shirkiya, sikukuu zao wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa dalaliyatin bid'iyya, sikukuu za washirikina ni za upotevu, ni sikukuu za bid'a. Wa dalaliyatin bid'iyya, ni sikukuu za upotevu, sikukuu za bid'a. Ayaduna ibada, lakini ndugu yangu Muislamu, Sikukuu yetu sisi Waislamu ni ibada, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. A'yaduna dhikr, sikukuu yetu watukufu Islam ni kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. A'yaduna takbir, sikukuu yetu sisi Waislamu tunamkabir Allah Subhanahu wa Ta'ala. A'yaduna sila, sikukuu yetu watukufu Islam ni sikukuu ya kuunga undugu baina yetu, kuondoa chuki, kuacha yaliyopita, tusameheane kwa ajili ya Allah, tuwe kitu kimoja. Ndiyo nguvu zetu watukufu Islam. Chuki zetu tuziweke pembeni, mapenzi yarudi, familia iwe kitu kimoja. Wallahi nguvu zitaonekana. Hii ndiyo sikukuu ya Waislamu. Ayuha almuslimun, waheshimiwa watukufu Islam, qubaila alayami istaqbalna shahra Ramadhan, ni masiku machache ndugu yangu tuliupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi tulioupenda, mapenzi yaliyokuwa makubwa. Waumini wamefanana na malaika kwa kujikurubisha kwa Mola wao Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa nahnu nuwaddi'uhu fi hadhihi al-azman. Lakini tazameni ndugu zangu Waislamu, kufumba na kufumbua, tayari tumeuaga mwezi mtukufu, ile Ramadhani ambayo kila mmoja alitamani, Allah nijalie ya Rabbi niudiriki mwezi wa Ramadhani. Tayari umeondoka ndugu yangu, kuipata tena bahati iliyokuwa kubwa ndugu yangu Muislamu, kufumba na kufumbua, mgeni anatuaga, anaondoka, anaenda. Watukufu Waislamu, wa hakadha yamdi alwaqtu, na hivyo ndivyo muda unakwenda. Wayafutu al-umru al-insan, na umri wa mwanadamu unamalizika, umri wako unakwisha. Wa khairukum man tala umruhu wa hasuna amaluhu, na mbora wenu mwenye akili ni yule ambaye atapopewa bahati ya kupata umri kutoka kwa Mola wake, na yeye akazidisha yaliyokuwa mazuri. Wal a'malu bil khawatim, na matendo ndugu yangu, wewe uliyeshinda na njaa kwa ajili ya Allah, hapa mwishoni ndipo ambapo Allah anatazama ni wanani watadumu katika ibada walizokuwa wakizitekeleza ndani ya mwezi wa Ramadhani, ni wanani watadumu katika taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ni wanani watarejea katika machafu kumuasi Allah. Al-a'malu bil khawatim, ndugu yangu, matendo mwishoni. Hapa ndipo majibu ya Ramadhani yanataka kutolewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa idha alima almuslim, na anapotambua Muislamu kweli wa kutambua, wastashara yaqinan, kisha yaqini yake ikazingatia, anna al-umra qasir, ya kwamba umri ndugu zanguni tunaoishi ni mdogo, umri ni mfupi wa tukufu Islam. Wal ayyama saria, na masiku yanakimbia mbio zilizokuwa kubwa. Wal ajala qariba, na ukatambua ya kwamba ajali kila siku mwanadamu na ajali, ajali iko karibu ndugu yangu Muislamu. Wal furasa qad la tatakarrar, na ukatambua ya kwamba Ramadhani uliyopewa na Allah huenda usipati tena katika umri wako. Sar'a fil khairati, basi Muislamu huyo atakimbilia katika mema na yaliyokuwa ya kheri yanayomridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wastamarra fi taati, na ataendelea kumtii Allah kama alivyokuwa akimtii ndani ya mwezi wa Ramadhani. Qala Allahu Ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, innal ladhina qalu rabbuna Allah, hakika waja wazuri Anaowapenda Allah subhanahu wa ta'ala ni wale wamesema Mola wetu Allah, wewe ndiye Mola wetu. Thumma istaqamu, kisha wakabaki na msimamo kama walivyomwabudu ndani ya Ramadhani. Baada ya Ramadhani wakaendelea na ibada, baada ya Ramadhani wakaendelea na kusoma Qur'an, baada ya Ramadhani wakazidi kujikurubisha kwa Allah. Allah anasema tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wala tahzanu. Watu hao watukufu Islam watashukiwa na malaika wakati wa kumuitika Mola wao, kwa sababu waliendelea na twaa ya kumtii Allah, si ndani ya Ramadhani pekee, baada ya Ramadhani ibada wakaziendeleza. Allah atawateremshia malaika wakiwapa habari njema, alla takhafu, msihuzuniki ndugu yangu, wala tahzanu, msiogopi wala msihuzuniki. Wa abshiru bil jannati allati kuntum, wa abshiru bil jannati allati kuntum fihi tu'adun. Kisha watapewa bishara na Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba wataingia ndani ya pepo iliyokuwa nzuri, watukufu Islamu, kwa sababu walikuwa wakijikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Ramadhani na baada ya Ramadhani. Waheshimiwa watukufu Islam, wa min alamati qabuli al-a'mal, na miongoni mwa alama zinazoonesha kwamba Ramadhani yako imekubalika mbele ya Allah, ukitaka kutambua ya kwamba ibada zako Allah amezikubali, taghayyur al-ahwal ila ahsan hal, ni mtu kubadilika, kuacha machafu aliyokuwa akiyatenda kabla ya Ramadhan, kuacha uzinifu aliyokuwa akizini kabla ya Ramadhan, kuacha ulevi aliyokuwa akinywa pombe kabla ya Ramadhan, akawa mtu mpya. Ramadhani ikaondoka, akabaki katika taa ya Allah. Hiyo ni alama ya kwamba Ramadhani yako imekubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukiona umerejea katika uzinifu, umerejea ndugu yangu Muislamu katika ulevi, umerejea katika uchonganishi, tambua bado ndugu yangu, Ramadhani haijakufaa lolote wala haijakusaidia lolote. Tumtii Allah subhanahu wa ta'ala tulivyokuwa ndani ya Ramadhani, na baada ya Ramadhani tuendelee na taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fasalu Allah athabata ala taati ila almamat, muombeni Allah subhanahu wa ta'ala akuthibitisheni muweze kumtii Mola wenu Rabbul Izzati wal Jalal hadi pale umauti utakufikeni. Kalimatu la ilaha illa Allah mtazawadiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Waheshimiwa watukufu Islam, ni kweli tumefunga Ramadhan mwezi mzima, tumeshinda na njaa, lakini tambueni saumu bado zinaendelea. Ni kweli watukufu Islam, tumesali witri ndani ya Ramadhan, eleweni ya kwamba witri bado zinaendelea. Ni kweli watukufu Islam, visimamo vya usiku tumesimama, tambueni ya kwamba ibada za usiku bado zinaendelea. Ni kweli watukufu Islam, tumesali sana sunna, tambueni watukufu Islam, ibada za sunna bado zinaendelea. Ibada zote ambazo tumezitekeleza ndani ya mwezi watukufu Islam wa Ramadhani zote zinaendelea baada ya Ramadhani. Tujikurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Man kana ya'budu Ramadhan, yule ambaye alikuwa akiuabudu mwezi wa Ramadhani, fa inna Ramadhana qad mat, atambue ya kwamba Ramadhani imeondoka ndugu yangu buriani Ramadhani, kupata tena huyu mwezi ni majala ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Waman kana ya'budu Allaha, na yule aliyekuwa akimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wa Ramadhani, fa inna Allaha hayyun la yamutu, atambue ya kwamba yule Mola wa Ramadhani bado yuko hai, wala hajakufa wala hajaondoka kwa kuondoka mwezi wa Ramadhani. Kun rabbaniya wala takun ramadhaniya, kuweni waabudu Mungu na wala msiwi waabudu mwezi wa tukufu Islamu. Ibadallah, waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, tazameni maisha tunayoishi leo. Vifo ni vingi, kila tukilala tukiamka anaondoka, na aliyeondoka harudi. Ndugu yangu Muislamu, akiondoka akenda amekwenda kweli, wala harejei. Allah subhanahu wa ta'ala ameuficha umauti ili hali mimi na wewe tujiandae katika muda wote, wakati wote, ndani ya Ramadhani na nje ya Ramadhani. Kifo kinaweza kikakukuta. Endelea na taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mola wako bado yupo, ndugu yangu Muislamu. Ramadhani ameileta iwe ni maandalizi ya mimi na wewe tubadilike baada ya Ramadhani, tubaki tukimtii Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu mauti muda wowote utakufika, ndugu yangu Muislamu. Qala alulama, tizameni wanachuoni wanavyosema, fa innahu akhfa ridahu fi taati hatta yarghabu fil kull. Allah subhanahu wa ta'ala ameficha radhi zake katika kumtii, ili umtii katika matendo yote. Usidharau kitendo cha kheri, haujui ni kipi itakuwa sababu ya Mola wako kukuteremshia baraka, maisha yakafunguka, riziki zikaongezeka. Hiyo ni elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innahu akhfa ghadabahu fi ma'asi liyahdhara al-kull. Allah subhanahu wa ta'ala ameficha ghadhabu zake, hasira zake katika maasi, ili umwogope kwa muda wowote ndani ya Ramadhani na nje ya Ramadhani. Wa akhfa waliyahu fima baina an-nas hatta yu'azzimu al-kull. Allah subhanahu wa ta'ala amewaficha vipenzi vyake katika watu, anao vipenzi Allah ili uheshimu watu wote, ndugu yangu Muislamu. Wa akhfa ijabata fi du'a liyubalighu fi kulli da'awati, ameficha Allah subhanahu wa ta'ala majibu katika dua, ili ukae chini muombe Mola wako dua zote, haujui ni ipi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atakayoijibu. Watukufu Waislamu. Wa akhfa al-isma al-a'zam liyu'azzimu kull al-asma. Allah subhanahu wa ta'ala ameficha jina lake lililokuwa ni kubwa ili utukuze majina ya Allah subhanahu wa ta'ala yote kwa pamoja. Wa akhfa salata al-wusta liyuhafidhu ala al-kull. Allah subhanahu wa ta'ala ameficha sala ya kati ambayo ina daraja kubwa, mapenzi mengi kwa Allah, ili uhifadhi sala zote, ndugu yangu Muislamu. Hakadha akhfa waqta al-maut liyuhadhira al-mukallaf. Hivyo ndugu yangu Muislamu, ndivyo alificha wakati wa kufa ili ujiandae kwa muda wote, sio baada ya Ramadhani urejee katika machafu, sio baada ya Ramadhani urejee katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kifo hakitazami muda, ndugu yangu Muislamu, zikienea unakwenda na ukenda haurudi. Kama tulimwabudu Allah ndani ya Ramadhani na nje ya Ramadhani, watukufu Islamu, tuendelee na ibada. Mola bado yuko, watukufu Islamu, na malipo na ujira bado anavitoa, ndugu zangu Waislamu. Barakallahu li wa lakum fil Qur'ani al-azim Wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ta'dhiman li sha'nihi, wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu ad-da'i ila ridwanihi. Waheshimiwa watukufu Islam, ninaanza kwa mara ya tena kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kisha nazitaka ziada na rehma na amani zimfikie mwalimu wa umma mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah wallahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Sifa zote ni zake Allah ambaye ni mkubwa. Mwenyezi Mungu ni mkubwa, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Ninakiri kwa moyo, nikitamka kwa ulimi, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hani'an lakum farhatal Eid, pongezeni watukufu Islam, pongezeni kwa kudiriki hii siku kuu ya Eid. Hani'an lakum bahjatal Eid, pongezeni watukufu Islam, furaheni, ni sikukuu yenu mliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, mliyozawadiwa na Mola wenu Rabbul Izzati wal Jalal. Watibtum bikulli jadidin, jipambeni kwa kila kilichokuwa kipya. Ni sikukuu yenu mliyopewa na Allah. Dhihirisheni umoja wenu, dhihirisheni furaha yenu. Walau kariha alkafirun, japo watachukia wenye kuchukia. Ndugu zangu Waislamu, ayuha almuslimun, waheshimiwa watukufu Waislamu, inna Allaha qad hakama siyamakum bi'idil fitr. Allah subhanahu wa ta'ala ameiambatanisha saumu yenu ya mwezi mtukufu wa Ramadhan iambatane na sikukuu ya Eid ambayo ni Eid ya kufungua. Wajaala min shamairi din, na akajalia hii siku ya leo ni moja mwa alama za dini tukufu ya Uislamu. Wa min sunnati afdalil anbiyai wal mursalin, na katika sunna za mitume na manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika siku ya leo watukufu Islam, izhar al-farahi baina al-muslimin, ni siku ya kudhihirisha furaha baina ya Waislamu ndugu zako. Kila Muislamu ajifariji, aone kwamba siku ya leo hana unyonge wowote. Siku ya leo alipata ndugu zake wa kumfariji. Adkhilu surura ala almasakin, ndugu zangu Waislamu, ingizeni furaha katika siku ya leo kwa wale maskini wasiokuwa na uwezo, wakumbukeni kwa vile mlivyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Adkhilu surura ala alaitam, ingizeni furaha kwa kutembelea vituo vya mayatima kwa kile ulichopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Toa kidogo, mwambie mke wako ingia ndani ya gari, tupeleke kwenye mayatima na wao wafurahi. Ndugu zangu Waislamu, kuna mayatima tunaishi nao mjini. Tazama jirani yako ni mtoto wa rafiki yako, ni mtoto wa ndugu yako mliyekuwa pamoja, lakini alipokwenda katika misafara yake akawa amemwitika Allah subhanahu wa ta'ala, tayari kamwacha mke mjane, kitoto kinabaki yatima. Katika nguo aliwauzia watoto wako, chukua moja, nenda mpe, mvike mtoto ili na yeye yatima apate furaha. Hiyo ndiyo ilikuwa sunna ya mitume katika siku hii ya leo, kuwajaza Waislamu wote furaha. Asitambuliki maskini ni nani, fakiri ni nani, mnyonge ni nani, watu wote roho zifurahi kwa kumwitika Allah subhanahu wa ta'ala kwenye ibada, kwa kukamilisha mwezi mtukufu wa tukufu Islam.
Anasema Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, man laqiya akhahu bima yuhibbuhu liyasurrahu bidhalika sarrahu Allahu yawm alqiyama, sarrahu Allahu yawm alqiyama, sarrahu Allahu yawm alqiyama. Yule ambaye atakutana na ndugu yake Muislamu akamtanguliza akampa chochote baada ya kuona hali ni ngumu kwa ndugu yake Muislamu, ili ndugu yake na yeye apate furaha siku ya leo, mbambulai wake nyumbani kwake, maskini vitoto vifurahi. Allah na wewe atakupa furaha hiyo siku nzito ambayo nafsi za wanadamu zitahuzunika, kila mmoja akihitaji furaha. Ndugu zangu wa Uislamu, haya ndiyo matendo na mwenendo wa mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ala wasallu wasallim ibadallah ala an-nabiy al-mustafa war-rasul al-mujtaba, faqad amarakum Allah ta'ala bidhalik, faqala azza min qa'ilin hakima, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Qala sallallahu alayhi wa sallam, man salla alayya salatan sallallahu alayhi biha ashara. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, warda Allahumma 'anil khulafa'ir rashidin al-a'immati al-mahdiyyin Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sittati al-mubashirin bil jannati wa nahnu ma'ahum bijudika wa karamika ya akramal akramin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka wa a'da'a ad-din. Allahumma ansur al-muslimin wal muslimat fi Filistin wa fi kulli makan ya rabbal alamin. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuru Allaha al-'azim al-jalil yadhkurukum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Wa kullu 'amin wa antum bi khair. Taqabbal Allahu minna wa minkum salihal a'mal.